Zetu.
Habari za saizi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Bado tunaendelea na somo letu la statistics kwa wanafunzi wa kidato cha tatu. Labda kabla hatujaanza tu nikukumbushe, kipindi hiki ni kipindi cha ugonjwa wa corona. Usisahau kunawa mikono kwa maji na sabuni au kwa kutumia sanitizer kila baada ya muda fulani, ukijihisi labda umeshikana na watu au nini, na kumbuka kukaa 1 meter. Ehe, pia usipendepende kutoka sana nje bila sababu maalum. Kwa hiyo ndo hivyo tu, tuendelee sasa na topic yetu. Leo tutajifunza kipengele cha mode kwa sababu tumeshamaliza mean, mean for raw data, mean for group data. Tunaingia kipengele cha mode. Mode maana yake ni nini? Mode maana yake kubwa kabisa ni kwamba ni ile namba ambayo imetokea mara nyingi. Kwa mfano labda serikali inataka iangalie ni ugonjwa gani unawasumbua mkoa wa Mbeya. Umenielewa? Wanakuja kuangalia ni idadi gani ya watu wengi wanaumwa ugonjwa huo fulani. Let's say idadi kubwa ya watu wa Mbeya wana mabusha. Sawa. Ehe, kwa hiyo watajitokeza wenye mabusha wengi, labda wenye malaria kidogo. Kwa hiyo watajua mode kwa Mbeya ni watu wenye mabusha. Sawa? Na ya ndogo kabisa ni watu wenye malaria. Kwa hiyo ndio mode inavyotumika. Kwa hiyo mode ni kwa definition tu, sasa tunaenda kuiangalia kwamba mode by definition, mode is the number au value which occurs most frequently. Ni ile namba au value ambayo inajitokeza mara nyingi, ndiyo mode. Sawa? Ehe. Sasa given, kwa mfano umepewa namba au value 2 3 4 5 5 6 7 7 7 9. Mode ni nini hapa? Cha kwanza unachotakiwa ukiangalie katika hizi namba ni namba ipi imetokeza mara nyingi. 2 imetokeza mara moja, 3 mara moja, 4 mara moja, 5 imejitokeza mara mbili. Kwa 5 inaonekana imejitokeza mara mbili, 6 mara moja, 7 imejitokeza mara tatu, 9 mara moja. Kwa hiyo namba iliyojitokeza mara nyingi hapa ni ngapi? Ni 7. Kwa hiyo tusema therefore 7, nitaandika hapa 7 has a frequency of 7, ina frequency ya ngapi? Ya 3, kwamba imejitokeza mara tatu zaidi, ndo maana yake. Kwa hiyo mode katika hizi namba ni 7. Hence 7 is the mode. Kwa hiyo 7 ndio itakuwa ndo mode yetu. Na kingine labda nikwambie, ukipewa namba kama hivi, hakikisha hizo namba ziko katika ascending order. Ascending order. Ehe. Ascending order maana yake nini? Yaani umezipanga kwenye kubwa, ndogo kwenda kubwa. Kwa mfano hizi zimepangana hapa, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5. Hata kama itajirudia iwepo 5 tena, 6, 7, yani hata kama zikijirudia wewe ziweke tu, zimejirudia mara ngapi? Mara 3, alafu imekuja 9. Kwa hiyo hii ni ascending order, ndogo kwenda kubwa ndio utaipata mode vizuri. Ni vizuri uzipange. Ehe, sasa tutakuja kwenye tuendelee kwenye mfano mwingine. Kwa mfano umepewa namba 1 2 3 4 5 5 4 6 7. Unaambiwa hapa mode ni nani? Hebu tuangalie hapa. Moja imejitokeza mara moja, 2 mara moja, 3 mara moja, 4 mara moja, 5 amejitokeza mara mbili. 4 mara mbili. Kuna hii hapa, kuna hii na hii hapa. Si ndio? 6. Kwa hizi zote zimejitokeza, 4 na 5 zimejitokeza mara mbili mbili. Cha kwanza kabisa lakini cha kuangalia ni je, zipo katika ascending order? Kweli hizi namba ziko katika ascending order, yaani kuanzia ndogo kwenda kubwa. Kwa hiyo mode hapa tunazo namba 2, 4 na 5 ndio zimejitokeza mara mbili mbili. Kwa hiyo nitasema therefore 4 and 5 are the modes, their frequency is, frequency yake ngapi? Frequency yake mbili, zimejitokeza mara mbili mbili, inaonekana hapa. Kwa hiyo their frequency is 2. Taandika. Given, swali lingine. Umepewa 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 7. Unaulizwa mode yake ni ngapi? Hizi ukiziangalia kila moja imejitokeza mara moja moja. Kwa hiyo nitasema therefore there is no mode at all. There is no mode.
Mode is equal to 0. Hamna mode hapo. Kwa sababu kila namba imejitokeza mara moja moja, hamna namba iliyomzidi mwenzake. Kwa hiyo naomba ni note kwamba mode may be 1. Mode inaweza ikawa ni namba moja. Kwa mfano huku tuliona saba, sawa, more than one. Kwa mfano hapa tumeona imejitokeza 4 na 5, sawa, more than one, zaidi ya moja ya namba moja, yani au value moja, au no mode at all, au isiwepo mode kabisa. Kwa mfano hapa tumeona kabisa hapa katika hizi namba hamna namba iliyojitokeza mara nyingi, zote zimejitokeza mara moja moja. Kwa hiyo hapo there is no mode, hatuwezi tukasema kuna mode hapo, kwa sababu definition ya mode inasema ni ile namba au value ambayo imejitokeza mara nyingi. Hiyo ndo maana yake kuu. Sasa mode imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mode for raw data au mode for ungrouped data na mode for group data. Raw data tunazijua ni kama hizi hapa. Hizi ambazo tunaweka koma. Grouped data ndo zile za frequency distribution ambazo tumezifanya kule kwenye mean. Kwa hiyo inaweza katoka swali tafuta mean, tafuta mode. Hasa hapa tutazungumzia mode for group data. Zile zile group data tunatafutia mode yake. Sasa twende tufanye maswali. Tuangalie mode kwanza for raw data inakuwaje. Example 1. Find the mode of the following sets of data. Hizi ni raw data ambayo inasema 4 7 8 7 1 4 6 4, nyingine hiyo hapo 2 2 3 4 6 2 3 4 1, C 7 8 9 4 10, D 3 2 4 2 3 4 3 4 2. Sasa anasema find the mode of the following sets of data. Tunaanza na ya kwanza A. A cha kwanza tutazipanga katika ascending order. Tutaiarrange katika ascending order. Nitasema arrange, sawa, in ascending order. Hiyo ndo ya kwanza nitaisema. Ascending order nazipangeje? Mdogo kwenda mkubwa. Kwa hiyo itakuwepo ni 4, 4, 4 ya kwanza hii, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo 4 4 4, alafu itafata 5 hamna, 6 ipo, 6 ipo mara moja. Kwa hiyo hii tayari, hii tayari, tayari. Nakuja hapo 6, alafu 7 ziko mara mbili. Nitakuja 7 na nitakuja 7. Huyu tayari, tayari. Alafu 6 pia tayari. Kuna moja kumbe, moja iko hapa. Inabidi nianze hapa. Moja. Umeona uzuri wa kuandika ascending order? Kwa hiyo hii moja ipo. Alafu 7 baada ya 7 kuna 8. Kwa hiyo uzuri wa ascending order unakusaidia kuonyesha namba iliyojitokeza mara nyingi. Angalia hapa, kuna moja, 4 ziko 3, 6, alafu 7 ziko 2, alafu kuna 8. Inaonyesha kabisa hapa mode is 4. Kwa hiyo mode yetu ni 4. Kwa hiyo mimi nitaandika mode is 4. Kwa sababu gani 4? Kwa sababu ina frequency ya ngapi? Ya 3. Imejitokeza mara tatu. Kwa hiyo mode is 4. Naandika hivyo. Haya, tuendelee na kipengele. Sasa kipengele B kinasema B, tuandike hapa B. B itabidi pia tuarrange katika ascending order, itakuwa ni inaanza, hebu kuna moja pale. Ipo. Ipo. Okay, swali linasema ni 2 3 2 3 4 6 2 2 3 4 6 2, alafu 3 4 1 3 4 1. Haya, nazi arrange katika ascending order. Arrange in ascending order. Haya, itakuwa ni 1 2 2 ziko 2, hii na hii na moja ishaichukua, 3 ziko 2, 3 3, hii hapa, alafu 4 na zenyewe ziko 2, 4 4, hii hapa, hii hapa, alafu 6. Kwa umeona kuna moja, mbili mara mbili, tatu ziko tatu, nne ziko nne, alafu 6. Kwa hiyo mode hii imejitokeza mara mbili, hii imejitokeza mara mbili na hii imejitokeza mara mbili. Hapo tuna mode 2, 3 na 4. Kwa hiyo nitasema Kwa hiyo mode is 2, 3 and 4. Kwa hizi zote zina frequency ya ngapi? Ya 2. Ehe. Sasa twende C. C na likopi kwanza ni 7 8 9 7 8 9 4 7 9 4 alafu 10. Hii 7 ngoja niandike vizuri. Sasa hapa inabidi kwanza tuzipange katika ascending order. Kwa hiyo nitasema nitazipanga hapa kwamba ni 4 7 8 9 10. Nani amejitokeza mara nyingi hapa? Hamna. Kwa hiyo there is no mode at all. There is no mode at all. Wote wamejitokeza mara moja moja. Sasa hamna mtu aliyejitokeza mara nyingi hapa. Twende D. D imetoa 3 3 2 4 2 3 4 2 3 alafu 4 3 4 2 4 3 4 2. Ngoja nione. 3 2 4 2 3 4 alafu 3 4 2. Sasa hizi tunaziarrange katika ascending order kwanza. Kwa hiyo itakuwaje? Namba ndogo hapa ni 2. 2 ziko ngapi? 1 2 3. Kwa hiyo 2 ziko 3. Alafu kuna 3. 3 iko 1 2 3. 3 3 3. Haya, alafu 4 ziko 3. 1 2 3. 4 4 4. Alafu nini? Zimeisha. Kwa hiyo hapa nauliza modi ngapi? Huyu amejitokeza mara 3 na huyu mara 3 na huyu mara 3. Kwa hiyo modi ziko 3 hapa. Kwa hiyo mode is, yani namba zilizojitokeza mara nyingi ni 2, 3 and 4. Ndio namba zilizojitokeza mara nyingi. Tuandike mode for group data. Sasa tuingie mode for group data. Ehe, ina maana hapa tutakuwa na mambo ya frequency, tutakuwa na mambo ya class mark na class size. Yeah. Sasa twende. Anasema mode for group data, the formula used is mode is equal to L plus T1 over T1 plus T2 times I. L nini, T1, T2 ni nini, I ni nini? Inasema whereby L ni lower class boundary of the modal class. Kwamba tutakuwa na kitu kinaitwa modal class. Modal class ni nini? Ni ile class yenye highest frequency. Tena inabidi niseme kabisa kwamba modal class, niseme wapi? Niseme tu hapa hapa kwamba modal class ni class with the highest frequency. Yaani katika group data zile tutakuwa na class mbalimbali. Tutakuwa na class mbalimbali. Hasa zile classes zinakuwa zimepewa frequency kama tulivyoona kwenye mean. Ile class yenye frequency kubwa ndio itaitwa modal class. Ndio maana nimesema hapa kabisa kwamba class with the highest frequency ni modal class. Sasa tufanye labda hiyo modal class ni 20 25. Sawa? Sasa lower class boundary. Kwanza tuanze na lower class. Lower class ni nini? Ni hii hapa 20. Lower class boundary utapunguza hapa 0.5, kwa hiyo itakuwa ni 19.5 ndio itaitwa lower class boundary. Nilikwambia boundary yoyote either inaongezeka 0.5 au inapungua 0.5. Ikiwa ni higher class boundary basi inaongezeka 0.5. Ikiwa ni lower class boundary inapungua 0.5. Kwa hiyo hapa kwa sababu ni lower class boundary itapungua 0.5. Kwa hiyo 19.5 ndio utaweka hapa. C au I, hii ni class size. Hii unaona hapa ni class size. I au C ambayo ni class size ni nini? Hii C ambayo ni sawa tu na I ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na tulisema kule ni upper class limit kutoa lower class limit alafu ku plus moja. Haya, upper class limit ni ngapi?
Hapa ni 25 ndo upper class limit, lower class limit ni 20, alafu plus moja. Hii toa hii inakuwa ni 5, 5 kujumlisha 1, 5 kujumlisha 1 ni 6. 5 kujumlisha 1 ni 6. Kwa class size ni 6. Sasa size. Na T1 ni nini? T1 is the difference between the frequency of the modal class. Kwa mfano frequency of the modal class let's say ni 8 and the frequency of the class just before the modal class. Ili uielewe T1 vizuri, turudi kwenye histogram ambayo ulichora form 2. Histogram ulichora kati ya nini na nini? Ulichora kwenye y, mstari wa y axis ulichora frequency ambayo ni hii, huu ni y axis. Alafu kwenye x axis ulichora class mark ambayo ni x. Sasa zile histogram zilivyochorwa, kwa mfano umechora hii hapa kwa class mark yake fulani, ukachora na hii hapa kwa class mark yake fulani, tuite hapa labda x1, hii tuite class mark 2, hii hapa class mark 3. Sasa kila moja ina frequency yake. Hii x1 frequency yake sawa ni ngapi? Ni T, ni labda let's say tuseme frequency yake hapa iko hapa, na hii hapa frequency yake iko hapa. Umeona? Tuite hii labda F1, alafu hii tuite F2. Na hii ya mwisho huku frequency yake iko maeneo haya hapa, frequency 3. Nimejaribu tu kuonyesha kwamba frequency ya huyu ni ipi na huyu ni ipi na huyu ni ipi. Sasa basi, ili kupata T1 itabidi uchukue frequency ya huyu mrefu, kwa sababu huyu ndo modal class, ndo mkubwa kuliko wote, yani amejitokeza mara nyingi, ndo maana ana frequency kubwa F2 iko hapa, frequency yake kubwa kabisa, ndo maana na yeye unamuona ni mrefu kuliko wenzake. Kwa katika histogram yule mrefu zaidi ndo mwenye frequency kubwa. Tumeelewana vizuri? Kwa kama hivyo ndivyo, tutachukua frequency hii kubwa, tutatoa na frequency ya nyuma yake, nyuma yake yenye class mark x1. Kwa hiyo utachukua frequency hii hapa kubwa F2, utatoa na hii frequency F1, utapata hiki kinachobaki hapa. Hiki kinachobaki hiki ndio tutaita T1. Ndio maana nimekwambia T1 is the difference between the frequency of the modal class, frequency ya modal class ni hii hapa F2, and the frequency of the class just before the modal class. The frequency ya class before hii modal class ni nini? Ni hii hapa hii F1, kwa sababu inazungumzia hii bar hii hapa hii. Hii bar hii. Bar hii hapa ni modal ya modal class na hii bar ni ya frequency just before the modal class. Kwa hiyo tunachukua frequency ya huyu kutoa frequency ya huyu, ndio tunapata T1. Kwa hiyo ni F2 kutoa F1. Kwa hiyo T1 is the difference between the frequency of the modal class and the frequency of the class just before the modal class. Twende T2. T2 nafikiri itakuwaje? T2 anajaribu kusema kwamba ni kutoka hapa mpaka hapa. Maana yake ni frequency ya huyu hapa modal class ambayo ni F2 utoe na hii hapa F3, maana yake anazungumzia hapa mpaka hapa, ambapo ndo hapa mpaka hapa ndo T2. Kwa lugha nyingine hapa ni T2. Kwa lugha nyingine kutoka hapa mpaka hapa ni T1. Hiyo ndo maana yake. Sasa amefanyaje? Amefanya hii modal class ukitoa na class ya mbele yake. Sawa? Frequency ya hii modal class itoe na frequency ya hii bar ya mbele yake ndio unapata T2. Ndio maana amesemaje? T2 is the difference between the frequency of the modal class, frequency ya modal class ni F2 hapo, and the frequency of the class just after the modal class. Kwa unaona T2 ni just after, T1 before. Kwa hiyo just after the modal class, hii si ndio modal class hii inapatikana hapa, class yake ya mbele ni hii hapa. Kwa hiyo ina maana unachukua hii frequency ya huyu unatoa huyu. Kwa nini tunachukua frequency ya huyu tunatoa huyu? Kwa sababu frequency ya huyu ni kubwa, ndio maana ni mrefu. Unatoa na hii ndogo. Yaani sawa sawa unachukua hii alafu yani hii kubwa unakata hiki kipande hapa, utabakiwa na haka kajuu haka. Yani unakata haka kipande utabakiwa nako hako kajuu, ndio T2. Haya, tukirudi na huku maana yake nini? Maana yake ni kwamba Hebu tukafute haka. Maana yake ni kwamba unakata haka hapa katika hii ndefu hii katika hii ndefu unakata haka, kanaondoka, unabakiwa na nini? Na T1. Kwa hiyo yote inabaki ni T1. Kama nilivyotoka kukuelekeza. Sasa tulifanye swali ili tuelewe vizuri kwamba T1 ni nini, T2 ni nini, hizo L na C au I ni nini. Twende example 2. Anasema the mass in kilograms of 35 athletes were recorded as shown below. Sawa, mass hizo za kilogram za wanamichezo 35 zimekuwa recorded. Haya, ametoa mass 40, 44, hizi ni klasi, zinaonekana kabisa class. Na hizi klasi frequency zake ametoa. Nani mwenye frequency kubwa hapo mpaka sasa hivi? Mwenye frequency kubwa ni huyu hapa, 11. Kwa hiyo kama 11 ndo ana frequency kubwa, huyu ndo atatupa modal class. Modal class umeona hapo ni ngapi? 50 mpaka 54. Hiyo ndo modal class. Swali anasema find the mode. Tafuta mode. Mode ni ngapi? Mimi nitaandika kwamba solution alafu nitasema given. Nimepewa nini? Nimepewa class ambayo ni mass class, alafu nimepewa frequency. Nitaandika tu F I. Kwa hiyo ni 40, 44, 7, 45, 49, 8, alafu 50, 54, 11, alafu 55, 59 ngapi? 10, alafu pia 60, 64 ngapi? 4. Hapa inabidi uangalia kwa makini sana. Angalia 40, 45 zimepishana ngapi? 5. 44, 49 zimepishana pia 5. Okay. Ni vizuri kuangalia. Nitakwambia kwa nini baadaye kwamba ni vizuri kuangalia. Sasa tutafute mode. Cha kwanza inabidi tujue modal class. Kwa hiyo nitasema modal class nitasema is equal to the class with the highest frequency. Kwa hiyo ina maana itakuwa modal class ngapi? Kwa hiyo modal class ni class yenye highest frequency ni 50 mpaka 54. 50 mpaka 54. Kwa hiyo ni kama 50 mpaka 54. L litakuwa ngapi? L ni lower class boundary. Tuanze lower class ni hii. Lower class boundary itakuwa 50 kutoa 0.5. Kwa hiyo L itakuwa na 49.5. Twende tena. Kanuni inahitaji T1 na T2. Kwa hiyo nitakuja kusema kwamba T1 ni nini? T1 tumesema kwamba kama katika swali letu tutakuwa na bar yenye highest frequency, tutatoa ile klasi ambayo ina frequency ya nyuma yake. Haya, highest frequency hii hapa. Sawa? Ya nyuma yake ni ipi? Klasi ya nyuma yake. Klasi ya nyuma ya 50 54. Kwa sababu kuna wakati hizi data huwa wanazigeuza, ya chini inaenda juu, yani inaanza 60 64 55 59, hii inakuja huku na hii inakuja huku. Kwa hiyo inabidi uzipange katika ascending order ili ujue wa nyuma yake ni nani. Wa nyuma yake in terms of class. Kwa mfano 50 50 54, wa mbele yake ni 55 59. Na 50 54 wa nyuma yake ni 45 49. Hii ndio class ya nyuma yake. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema T1, maana yake uchukue frequency ya hii class ya modal class, utoe frequency ya class ya nyuma yake. Ndio hii hapa. Kwa hiyo itakuwa 11 toa 8. Kwa hiyo itakuwa 11 toa 8. Utapata 3. Haya, T2. T2 tunachukua frequency ya modal class ambayo ni 11, tunatoa na frequency ya class ya mbele yake. Frequency ya class ya mbele yake ni ngapi? Class ya mbele yake 55 59. Kwa hiyo tunatoa 10. Kwa hiyo inapatikana hapa 1. Sawa, tuangalie I ni ngapi?
Sasa je, tumeshapata T2. I ni nini? I tunajua kwamba ni upper class limit kutoa lower class limit plus 1. Upper class limit ni ngapi? Ni katika class yetu ni 54 kutoa 50 plus 1. Kwa hiyo itakuwa ni 4 kujumlisha 1 ni 5. Kwa hiyo I yetu ni 5. Kwa hiyo I is equal to 5. T2 tunayo, T1 tunayo, L tunayo. To apply formula. Nasema naichukua formula from mode. Mode inasema sawa sawa na L plus T1 over T1 plus T2 times I. L ambayo ninayo ni 49.5, 49.5 plus T1 tulipata 3 over 3 kujumlisha T2 1 mara I ni 5. Kwa hiyo itakuwa ni 49.5 kujumlisha 3 gawanya kwa 4 mara 5. Kwa hiyo itakuwa ni 49.5 plus 15 gawanya kwa 4. Itakuwaje? 49.5 plus nini? Tuchukue calculator yetu. 15 gawanya kwa 4 ni 3.75. Jumlisha 49.5 inakuwa ni 53.25. Kwa hiyo mode ni hii 53.25. Hii mode ipo inapatikana wapi hapa? 53.25 inapatikana hapa hapa kwenye model class. Kwa unaiona kabisa hiyo mode inapatikana hapa hapa. Kwa tuingie example nyingine. Tuingie example 3, bado tupo kwenye mode for group data. The final scores of 28 pupils hiyo in a biology test were recorded as shown in a table below. Kwa kulikuwa na darasa na wanafunzi 28 walifanya test ya biology na majibu ikawa kama ifuatavyo. Class interval hii ni namna ambavyo wamepata. Waliopata 1 mpaka 10 walikuwa watatu, 11 mpaka 20 wanne, 21 mpaka 30 13, 31 mpaka 40 wawili, 41 mpaka 50 moja, 51 mpaka 60 5. Kwa hiyo inaonekana wanafunzi wengi wamepata 21 mpaka 30. Lakini cha kufanya kabisa, si wanafunzi tumeambiwa kwa 28 na jumla ya wanafunzi unaijua. Hebu jaribu kuzijumlisha hizi kama itakupa 28. Kama haijakupa 28 basi unaweza ukanyosha mkono ukamwambia mwalimu wako kwamba swali limekosewa. Hebu tujumlishe 3 na 4 7, 13 20, 22 22, 23 28. Ni kweli swali limepatiwa. Find the mode. Anasema tafuta mode. Cha kwanza kabisa inabidi tujue modal class ni nini. Kwa hiyo hapo solution tunaandika given. Tumepewa nini? Tumepewa table ambayo inaonyesha class. Kwa hiyo mimi nitaandika hapa class, nitaweka, alafu hapo frequency nitaweka F. Ni muhimu kulikopi swali kwa sababu ndivyo ulivyopewa, lakini unatakiwa ufanye ufupisho fulani. Kwa mfano frequency umeona nimeiita F, class interval nimeita class. Kwa 1 mpaka 10 3, alafu 11 mpaka 20 4, alafu 21 mpaka 30 ni 13, alafu 31 mpaka 40 ni 2, alafu 41 mpaka 50 ni 1, alafu 51 mpaka 60 ni 5. Sasa basi wewe inabidi hizi kwanza uziangalie zimepishana ngapi ngapi. Kama hizi tungezipanga kwenda hivi vertical ingekuwa 1 mpaka 10, ingekuwa 11 mpaka 20. Zimepishana ngapi ngapi hapo? 21 mpaka 30. Zimepishana 10 10. Kwa hiyo inaonyesha class size au I ni 10 bila hata kuicalculate. Kwa hiyo maana nakwambia hizi ni muhimu kuziangalia zimepishana ngapi ngapi. Kwa mfano kwenye ile swali la kwanza zimepishana 5 5, angalia utaona kabisa zimepishana 5 5 na class size tu calculate tukapata 5. Kwa hiyo modal class unaandika kabisa ni class with the highest frequency, with the highest frequency.
Sasa class yenye highest frequency ni ipi? Ni hii hapa. Highest frequency ni 13. Class ni hii hapa, 21 mpaka 30. Kwa hiyo nitasema modal class ni is equal to 21 mpaka 30. Sasa formula yetu inasema ya kutafuta mode, from mode inasema is equal to L plus lower class boundary plus T1 over T1 plus T2 times I. Sasa sisi tunajua kwamba L ni ngapi? L itakuwa 21 kutoa 0.5 ambayo ni 20.5. Nimesema hii ni lower class boundary. Lower class boundary utaangalia kwanza lower class ni nini? Lower class ni 21. Na ili iwe lower class boundary tunatoa 0.5. Haya. Na T1 ni nini? T1 ni nini? T1 nitaenda hapa kwenye modal class hii hapa. Sawa? Nitachukua 13 nitatoa 4. Kwa nini nasema 13 toa 4? Kwa sababu tunachukua frequency ya modal class ambayo ni 13, utoe frequency ya lower class before the modal class. Lower class ni hii hapo 11 mpaka 20, kwa sababu 21 mpaka 30 nyuma yake mdogo ni 11 mpaka 20. Kwa hiyo itakuwa ni 13 toa 4. Kwa hiyo T1 ni 13 kutoa 4, itabaki 9. T2. T2 ni nini? T2 tutachukua 13 toa 2. Kwa nini tunasema 13 toa 2? Tunachukua modal class, tunatoa na frequency ya class baada ya modal class. Modal class ni class baada yake ambayo ni kubwa, hii si 30, 31 mpaka 40 ni hii. Frequency yake ni ngapi? 2. Kwa hiyo tunachukua 13 kutoa 2, tunapata 11. Class size. Class size tunachukua, tunaijua kwamba ni 10, na kwa baada ya kuangalia kwamba zimepishana ngapi ngapi, kwa mfano 10 na 20 zimepishana 10, 1 na 11 zimepishana 10 pia. Lakini njia za rahisi ya kuipata ni upper class limit kutoa lower class limit kujumlisha 1. Upper class limit ya modal class ni ngapi? Ni 30 kutoa lower class limit 21 plus 1. Kwa hiyo hapa inakuwa ni 9 kujumlisha 1 ambayo ni 10. Kwa hiyo kama majibu ndo hayo, basi tunaitafuta mode. Tutasema mode ni sawa sawa na lower class boundary 20.5 plus upper plus T1. T1 ni 9, alafu ni 9 kujumlisha T2 ni 11 mara ngapi? I ni 10. Kwa hiyo itakuwa ni 20.5 plus 9 over 20 mara 10, ambayo hii na hii zinakatika na baki 9 ya 2. Kwa hiyo 20.5 kujumlisha 4.5. Kwa hiyo hii na hii inakuwa 24 na hii 25. Kwa hiyo mode ni 25. Kwa hiyo mode ni 25. Kwa hiyo mode inaonekana wanafunzi wengi wamepata 25. Hebu tuende tuangalie katika hii hapa. 25 inapatikana wapi? Katika 21 mpaka 30. Kweli wanafunzi wengi walipata max 25, ndio maana frequency yao ilikuwa kubwa kuliko zote, ilikuwa 13. Tufanye example 4. Example 4 inasema figure below is a histogram for masses in kilograms of 100 people. Find the mode. Angalia hapa, hapo umepewa histogram. Kumbuka huku ni frequency na huku inakuwa class mark x. Histogram unachora kati ya frequency na class mark. Japo hii class mark ipo katika mass in kilograms. Frequency inakuwa katika mtindo wa frequency. Yaani hapa mwenye frequency kubwa ni nani? Anaonekana ndo huyu mrefu. Aha. Kwa hiyo kama ndo hivyo, ina maana hii class ya 67 kilogram ndo walikuwa wanafunzi wangapi? Wengi walikuwa wanafunzi 40. Kwa wanafunzi 67, wanafunzi 40 walikuwa na kilo 67. Sawa? Na class ya nyuma yake na hii hapa modal class ni 64. Wanafunzi wenye kilo 64 walikuwa na 20. Kwa hiyo hapa naweza kusema ni 20. Hii hapa wanafunzi wangapi? 40. Na hii hapa ya mbele yake 70, ili tupate hapa mambo ya T1 na T2 yale. Mambo ya T1 na T2 ndio maana yangu ya kufanya hivi. Kwa hiyo hii 70 ilikuwa ngapi? 30. Kwa wanafunzi 30 walikuwa na kilo 70. Kwa hiyo hiki ndicho ninachokiangalia, naziangalia hizi za karibu karibu. Kwa hiyo natafuteje mode? Tunajua wote kwamba mode inatafutwaje. Twende tu.
Kwa kwenye hili swali nitaandika solution given. Vitu tulivyopewa ni vingi. Tumepewa frequency, tumepewa class mark, lakini nataka nikwambie hiki kitu. Unaona hiki kitu kama spring hivi. Ehe. Kwa nini imefanywa hivi? Imefanywa hivi kwa makusudi kubwa kabisa. Hata wewe utakapokuwa unachora, labda unataka uandike hapa si ni sifuri, labda hapa kuna 30, kuna 40, kuna 50. Afu wewe unataka uanze na namba kubwa. Unachora hivi, maana yake unamaanisha kuna namba umeziruka. Ndio maana umeanza hapa 61. Kwa kama hapa 0 mpaka 10, mimi ningekuwa nataka kuanzia 50, kwa hiyo ningechora vile vidude hivi, vidude vya kama spring, alafu ningeandika 50 kwamba kuna namba nimeziruka. Huwezi ukachora tu hivi alafu hapa tukaandika let's say hapa ukaanza na 50. Sasa 10 iko wapi? 5 iko wapi? Kwa hiyo inabidi uonyeshe kwa kufanya kama hivi hivi kwamba kuna namba nimeziruka, ndio maana yake kuu. Lakini hapa haikuwa hivyo, ilikuwa ni hapa haikuwa hivyo, ilikuwa ni hivi, ikawa hapa 10. Yeah. Kwa ndicho ambacho kilifanyika. Kwa sisi hebu twende kwenye formula yetu kabisa. Ili tufanye swali kwa urahisi. Tuandike kwanza from kwa sababu swali amesema find the mode, nitasema mode is equal to L plus T1 over T1 plus T2 times I. Aya, mode ni nini? Kwanza inabidi nijue modal class kabla sijatafuta mode. Modal class. Modal class ni nini? Ni class with the highest frequency. Kwa class with the highest frequency ndo modal class. Ni class gani hiyo? Class yenye highest frequency ni hapa ambayo ina 67, ina 67. Kwa nitaiweka hapa kwamba with class mark 67, alafu nitaweka mabano nitasema class mark kwamba zimechukuliwa namba mbili zikagawanywa ikapatikana hii 67. Sasa je, hizo namba ni zipi na zipi? Tutulie kwanza. Na baada ya kupata hiyo 67, si ndo ndefu zaidi? Tuangalie, je, tunaweza tukapata L, kwa sababu tulikuwa tunapata L kutoka kwenye modal class. Haya, kwa hiyo hapa tukiangalia L tunajiuliza ngapi? Sasa L tunaipata vipi? Njoo hapa. Hapa pana 67, tuchore kabisa ilivyo pale. Hapa pana 67. Umeona eh? Alafu kwa nyuma yake pana 64. Alafu kwa mbele yake pana 70. Hii ni 67. Hiyo sio kwamba pana mstari. Nitachora hivi pa pa. Hii si ndo ndefu zaidi bwana. Alafu nyuma yake kuna hii 70. Hii 70 niweke hapa hii 70 ili nichore vizuri. 70 ndefu ndefu kidogo. Alafu kwa nyuma yake kuna 64 ambayo ni fupi kidogo. 64 pap. Sasa ukiangalia hapa katikati pana 67 na L ni lower class boundary. Ni lower class boundary. Ina maana boundary kama inavyomaanisha boundary kwamba ni mpaka. Sawa? Haya, tuangalie. Unapokuja huku nyuma ina maana ni lower. Unapoenda mbele ni upper. Lower class boundary maana yake ni huu hapa mpaka uliopo kati ya hii hapa ndefu na hii hapa ya nyuma. Sawa? Hii baa ndefu na baa ya nyuma wametenganishwa na huu mpaka. Ndio waliotenganishwa nao. Huu mpaka wewe unafikiri unaupateje? Huu mpaka unaupata hivi, upo katikati ya 64 na 67, ndio huu mpaka. Huu ndio utakuwa L. Lower class boundary, lower class boundary. Kwa nini ni lower class boundary? Kwa sababu iko nyuma, yani iko nyuma ya huyu hapa baa ndefu, na ni boundary na ndo mpaka wenyewe. Hii tunaipateje? Kwa sababu ipo katikati, inabidi uchukue hii jumlisha hii gawanya kwa mbili. Kwa hiyo itakuwa hii ni sawa sana 64 jumlisha 67 gawanya kwa mbili. Tuchukue calculator kwamba 64 jumlisha 67 gawanya kwa mbili inakuwa ni 65.5.
Kwa hiyo wow, lower class boundary ni 65.5. Kwa hiyo nitaiweka hapa 65.5. Kwa hiyo umeona namna ya kupata lower class boundary kutoka kwenye graph. Kwa kifupi tu, kwa mfano ukaona swali lako kama hivi, lower class boundary, unaangalia ndefu iko wapi? Baa ndefu, baa ndefu hii lower class boundary inapatikana hapa. Upper class boundary inapatikana hapa. Wala usihangaike. Hapa lower class boundary, hapa la upper class boundary. Lakini sisi tuna shida na lower class boundary. T1 itakuwa ngapi? T1 itakuwa ni hii frequency ya 40 kutoa 20. Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo T1 ni 40 kutoa 20. Tulikuwa tunasema hii ya nyuma kutoa hii ya mbele kutoa ya nyuma. Kwa hiyo T2 inakuwa ni hapa kutoa ya mbele, 40 kutoa 30. 40 kutoa 30. Kwa hiyo 40 kutoa 20, 20, 40 kutoa 30, 10. Na class size, class size ni nini? Class size unaweza ukaipata kwa njia nyingi, lakini kwa hapa inaonekana kabisa class size ni nini. Class size ni difference kati ya class mark. Chukua class mark yoyote hapa, toa mwenzake. 73 kutoa 70, 3. 70 kutoa 67, 3. Kwa hiyo class mark zilizofuatana ukizitoa ndio unapata class size. Class mark zilizofuatana ukizitoa unapata class size. Kwa hiyo ni 64 kutoa 61. Kwa hiyo 64 kutoa 61, 3. Kwa hiyo nitasema mode. Kwa hiyo mode is equal to L ni ngapi? 65.5 plus T1 ni 20, 20 kujumlisha 10 mara 3. Kwa hiyo hii kwa ujumla inakuwa ni 65.5 kujumlisha 20 gawanya kwa 30 mara 3. Kwa 3 moja kwa 3 10, 10 moja 10 2. Kwa hiyo 65.5 jumlisha 2 inakuwa 67.5. Kwa hiyo nitasema mode is 67.5. Swali linakuwa limeisha. Tuangalie example 5. Tuingie example 5, bado tupo kwenye mode for group data. Use the table below to find the modal class. Anataka modal class, anataka mode. Na table yenyewe ina class na frequency. 45, 49, 40, 44. Umeona amepanga kubwa kwenda ndogo. Kwa hiyo itabidi wewe hii uarrange in ascending order, uarrange kutoka ndogo kwenda kubwa. Na hebu tuangalie class size ni ngapi? Zimepishana ngapi ngapi? 5 5, eh? Kwa class size ni 5. Kwa kuangalia tu. Kwa IOC ni 5. Kwa hiyo nitaandika solution, nitaandika given. Tumepewa nini? Tumepewa class, nitaicopy. Aha, nitaicopy, nitaandika class alafu nitaandika frequency. Jenga tabia au mazoea ya kukopi, kwa sababu huko mbele tunakoenda swali moja linaweza likaulizwa utafute mean, hilo hilo utafute median, utafute mode. Kwa hiyo ndo maana kujengea mazoea ya kulikopi swali. Ehe, kwa sababu ukitafuta mean unajua kabisa unahitaji mambo ya class mark, kwa hii table utaongeza mbele. Kwa hiyo ukitafuta mode, ukitafuta mean, wewe copy tu, haina shida, hazigombani. Hazigombani. Kwa hiyo nitaandika 45, 49, alafu hapa nimesema naipanga ina ascending order. Kwa hiyo 15, 19, frequency ngapi? 2. Alafu 20, 24, frequency ngapi? 8. Alafu 25, 29. Umeona eh? 30, 34. Alafu 35, 39 mpaka 40, 44. Alafu 45, 49. Haya, 45, 49 frequency 3. Alafu 6, 35, 69, 14, 30, 34, 1, 25, 29 frequency ni 2. Kwa hiyo hapa tunataka kuangalia kwanza, inabidi tujue modal class ni nini. Kwa hiyo unaweza kusema modal class ni class with the highest frequency kama kawaida. Class with the highest frequency. Sasa class yenye highest frequency hapa ni ipi? Unamuona kabisa huyu hapa, huyu ndo ana frequency kubwa. Kwa hiyo modal class ni 35, 39. Kama ndo hivyo basi ni na mode inatafutaje? Kwa hiyo nitasema mode ni ngapi? Mode kanuni inasemaje? From Nasema from mode. Mode inasema L plus T1 over T1 plus T2 times I. Kwa hiyo L yetu ni ngapi? Where L ni 35 toa 0.5 unapata 34.5. Alafu T1 unaipataje? T1 tunachukua 14 kutoa 1. Hii ndio lower class. Sawa, ukilinganisha na hii, kwa 14 kutoa 1. 14 kutoa 1 ni 13. T2 ni nini? T2 itakuwa ni 14 kutoa 6 kwa sababu hii ndio upper class ya mbele. Kwa hiyo itakuwa ni 14 kutoa 6 ambayo ni 8. Na I inakuwa ni class size. Class size unaipata kwa upper class limit kutoa lower class limit afu unajumlisha 1. Upper class limit ni ngapi? Upper class limit ya hii class ni 39 kutoa 35 alafu unajumlisha 1. Kwa hiyo ni 4 kujumlisha 1 ni 5. Kwa hiyo I ni 5. Formula yetu inasemaje? Formula inasema tutasema mode ni sawa sawa na L. L ni 34.5 plus T1 ni 13 over T1 13 plus T2 ni 8. Mara I ni 5. Kwa hiyo ni 13 hiyo. Kwa hiyo tutafute jibu la moja kwa moja hapa ili tujue modi ni ngapi. Tutafuta na calculator. Kwa hiyo inakuwa ni 13 mara 5 gawanya kwa 13 jumlisha 8. Sawa, kujumlisha 34.5. Kwa hiyo itakuwa ni 37.59. Hii ndio mode. Na ilikuwa inazungumza, ameuliza tutafuta mode. Kwa hiyo our mode is hiyo hapo 37.59. Tufanye swali linalofuata. Tuingie example 6, inasema the frequency distribution below shows the distribution of 100 families, 100, yeah, according to the expenditure per week. Yaani frequency distribution table hii inayofuata inaonyesha namna familia 100 zinavyofanya matumizi yake kwa wiki moja. Kwa hiyo matumizi labda tuseme haya ipo katika in dollars. Matumizi ambayo watu wanatumia kutoka dola 0 mpaka dola 10 ni familia 14. Dola 10 mpaka 20 ni familia X. Dola 20 mpaka 30 familia 27. Dola 30 mpaka 40 familia Y. Dola 40 mpaka 50 familia 15. Anasema calculate the missing frequencies, hizi zilizo miss hizi X na Y, if the mode is 24. Amekupa modi ya hii frequency distribution kwamba ni 24, anataka frequency hapo umwambie ni ngapi. Kwa hiyo hii modi aliipata baada ya kuingiza kwenye formula. Kwa hiyo sisi tunabidi tutafute hizi x na y. Ni swali zuri, liko tofauti kidogo. Kwa hiyo nitaandika solution, nitaandika hapa solution alafu nitaandika given. Tumepewa kwamba tumepewa class alafu tumepewa frequency. Yeah, number of families is ni frequency. Kwa hiyo 0 mpaka 10 ni 14, 10 mpaka 20 ni x, alafu 20 mpaka 30 ni 27, alafu 30 mpaka 40 ni y, alafu 40 mpaka 50 ni 15. Yeah. Kwa hiyo anataka x na y, lakini tumepewa pia mode, ametoa kwamba ni ngapi? Ni 24. Anataka kujua x ngapi, y ngapi. Lakini pia sisi tumepewa jumla ya hizi familia, jumla ya frequency tumeambiwa ni 100. Kwa hiyo nikizijumlisha hizi zote jumla yake ni 100. Kwa hiyo nikichukua 14 nikijumlisha x, nikijumlisha 27, nikijumlisha y, nikijumlisha 15 is equal to 100. Huyu na huyu nitapata 41 kama sijakosea. Hapa itakuwa ni 14, hapo ni 11, 41 kujumlisha 15 inakuwa 6, 56. Kwa ujumla ni 56. Kwa ni x plus y plus 56 sawa na 100. Kwa inakuwa ni x plus y sawa na 100 kutoa 56. Kwa x plus y Ni sawa na 44. Kwa hiyo nimeshajua kwamba x plus y, hii itakuwa equation ya kwanza. Sasa kwa hapa kwenye tumeshapata x plus y sawa na 44. Tumeita hii equation ya kwanza. Tunajaribu kwenda kuangalia tunapateje equation ya pili ili tupate x na y. Kwa nini tunaenda kuangalia equation ya pili? Kwa sababu hapa tuna unknown mbili, vitu viwili hatuvijui, x na y. Kwa hiyo tutahitaji equation hizi mbili. Tunayo equation ya kwanza, ya pili ni ipi? Ya pili itatoka kwenye mode. Mode ni nini? Mode ni sawa sawa na L plus T1 over T1 plus T2 times I. Sawa? Lakini mode hatuwezi kuipata kama hatuna modal class. Kwa hiyo itabidi niseme modal class ni sawa sawa na, sasa hapa inabidi utumie ujanja kidogo. Sisi tunatafuta x na y. Ili tuweze kupata x na y inabidi tuangalie wa katikati yake ni nani. Ni huyu hapa 27, mwenye frequency 27. Tunatafuta frequency x, frequency y. Ya katikati yao ni mwenye frequency 27. Huyu inabidi ndo tumwashumu huyu kama ni frequency kubwa kuliko zote. Sawa? Ehe, hii ikiwa frequency kubwa kuliko zote basi ndipo tutaweza kutafuta mode. Kwa hiyo modal class ni hii. Kwa hiyo modal class ni class with the highest frequency. Hii ndo class with the highest frequency. Ni class gani? 20 mpaka 30. Kwa kama ndio hivyo, L ni ngapi? L tunaipata kwamba L ni 20 kutoa 0.5 inakuwa 19.5. Sio? T1 inakuwaje? Inakuwa 27 kutoa x. Kwa 27 kutoa x. Kwa nini? Kwa sababu ni frequency ya modal class kutoa frequency ya class below modal class. Ni hapa. Kwa hiyo T2 unaweza ukaona kabisa kwamba itakuwa 27 kutoa y, kwa sababu tulikuwa tunatoa frequency ya modal class kutoa class after the modal class. Kwa hiyo itakuwa T2 ni 27 kutoa y. 27 kutoa y ndio itakuwa T2. Class size ambayo ni I ni ngapi? Class size kwa haraka haraka unaangalia namna zilivyopishana. Lakini uwe makini sana. Hapa data ni 0 mpaka 10, alafu hapa imeanza tena 10 mpaka 20. Kwa hiyo data za hapa inawezekana zikaingia humu. Umeona? Na hapa 20 mpaka 30, umeona data za huku zikaingia humu. Ingekuwa labda hii imeishia 19, tungesema sawa. Kwa hiyo hizi data zinaingiliana. Kwa kuwa makini tu kupata class size, lakini unaweza ukaipata kwa urahisi kwa kuangalia zimepishana ngapi ngapi hivi. Zimepishana 10 10. Sisi tunajua njia ya kutafuta class size, kwa hiyo unaandika tu 10 hapa. Kwa kama hivyo ndivyo basi nitaweka kanuni yangu ya mode kwamba mode is equal to L ni 19.5 plus T1 ni 27 kutoa x over 27 kutoa x plus T2 27 kutoa y mara 10. Modi yake, lakini katika swali ilisema modi ni 24. Hii hapa tumepewa. Kwa ni 24 sawa sawa na 19.5 plus hapa inakuwaje? Hapa inakuwa ni 27 kutoa x over 27 jumlisha 27 54, sawa, ku 54 kutoa x kutoa y, ndio maana yake mara 10. Hiyo ndio maana yake. Sasa hebu hii nilete nitoe huku. Kwa hiyo itakuwa ni 24 kutoa 19.5 sawa sawa na 27 kutoa x over kutoa x mara 10 by the way over 54 kutoa x kutoa y. Kwa hiyo nitaikopi huku, nitasema sasa hii naikopi itakuwa ni 24 kutoa 19.5 sawa sawa na 27 kutoa x gawanya kwa 54 kutoa x kutoa y, alafu Huku nje unazidisha mara 10. Sasa hii ni itenge, hii ya juu na hii ya chini. Kwa hiyo hii kwamba 27 kutoa x mara 10 na hii hapa iwe hivi. Sawa bwana. Kwa hiyo hii na hii unapata ni 4.5. Ya, 4.5 sawa sana 27 kutoa x over 54 kutoa hii 54 kutoa. Sasa hapa kuna x minus y. Nikitoa x nani minus nje hapa itabaki x plus y. Na sijaribu maana. Alafu nitazidisha tu huku juu, nitazidisha kwa 10. Hii x plus y ni nini? X plus y kama unakumbuka tulipata x plus y ni 44. Hii hapa tuliipata. Ndio nataka iingie hapa. Sawa? Kwa hiyo nitasema but x plus y ni 44. Sawa, nitaingiza hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 4.5 is equal to 27 kutoa x over 54 kutoa x plus y ni 44. Kwa hiyo kutoa bado ipo na x plus y ndio hiyo value yake. Alafu hapa mara 10. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4.5 is equal to 27 kutoa x over hii na hii ni 10 mara 10. Hii na hii zinaisha. Kwa hiyo inakuwa ni 4.5 is equal to 27 kutoa x. Hii x inakuja huku inakuwa positive kwa sababu inavuka sawa sawa na 27 kutoa 4.5. 27 kutoa 4.5 ni ngapi? Tutoe hapo kwa 27 kutoa 4.5. Kwa hiyo inakuwa ni 22.5 ambayo hii ukikadiria ni 23. Kwa hiyo x ni 23. Je, y nitasema from equation 1. Equation 1 inasema ni x plus y sawa sawa na 44. Haya, x tunayo 23 plus y is equal to 44. Y itakuwaje? Itakuwa ni 44 kutoa 23. Haya, jibu ngapi? 44 kutoa 23, jibu lake ni 21. Kwa hiyo ni 21. Kwa hiyo y ni 21. Kwa hiyo x inaonekana ilikuwa ni 23, y inaonekana ilikuwa ni 21. Kwa sababu swali letu huko amesema calculate the missing frequency if the mode is 24. Kwa hiyo hii x ilikuwa ni x 23, y ilikuwa 21. Kweli ukiangalia hapa kile kitu tulicho imagine kwamba hii ni modal class kimetokea, kwa sababu ukimwangalia x ana frequency ya 23, y ana frequency ya 21, ambayo inaonekana ni wote wadogo kwa huyu 27. Kipengele chetu cha mode for raw na statistic data kinaishia hapo. Kipengele kitakachofuata ni median for raw and group data. Ya, kwa hiyo tukishamaliza hicho, kuna kisehemu kidogo tu tunamaliza topic yetu na tunakuwa we done with this topic kwa form 3. Sasa nikukumbushe tu hiki kipindi cha corona, usisahau kunawa mikono na sabuni, usisahau pia kutumia sanitizer kama unayo, na pia usipende pende kutoka nje kama huna sababu maalum. The thing is real man.